Haleluya, haleluya. Tunamshukuru Baba Mungu wa mbinguni kwa ajili ya kutujalia neema na heri, hata sisi waja wake tumefika siku ya leo ambao ni tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2023. Mpendwa, kufika mwezi mpya ni neema, ni baraka, ni ushindi. Ongera, tunaingia mwezi wa 9, mwezi ambao unaitwa ni mwezi wa kuzaa. Miezi 9 mwanamke anachukua mimba na anapata mtoto ambaye anakuwa ni utukufu kwa ajili ya familia. Na ninajua kwamba maombi ambao umekuwa nao toka tumeanza tarehe 1 mwezi wa 8, mwezi wa 9 yanajibiwa. Na ndio maana napenda nikutie moyo kwamba hata kama ulikuwa umechelewa sana, hebu ongea maliza na sisi mpaka tarehe 9, ni Jumamosi ijayo, na hakika utamwona Mungu. Naomba asubuhi ya leo kwa kumheshimu Mungu tupate kuinua mikono yetu juu na kusema Yawe, asante, asante kwa ajili ya ulinzi, asante kwa ajili ya wema, asante kwa ajili ya afya njema, asante kutupigania, asante tuna uzima, asante kulinda familia zetu, asante kulinda taifa letu, asante kutupa hai Bwana. Tunalibariki jina lako, tunalitukuza. Hakuna Mungu mwingine kama wewe, wastahili Bwana, katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo kama alivyompendeza Bwana, tunaanza na tafakari ya Zaburi, na napenda kwa pamoja tufungue Zaburi ya 126, Zaburi ya 126 kwa ajili ya tafakari ya asubuhi. Soma katika jina. Mimi natumia Biblia ya habari maalum, ndugu mpendwa, na kama unatumia nyingine usio na wasiwasi, wala sio tatizo sana. Zaburi 126. Bwana alipoturekebisha na kuturudisha Sayuni, tulikuwa kama watu wanaota ndoto. Hapo tuliangua kicheko, tulishangilia kwa furaha. Na watu wa mataifa mengine walisema, Bwana amewatenda mambo makubwa. Kweli Bwana alitutendea mambo makubwa, tulifurahi kweli kweli. Haleluya! E Bwana, urekebisha tena hali yetu, kama mvua inatiririsha maji katika mabonde makavu. Wanaopanda kwa machozi watavuna kwa shangwe, wanaokwenda kupanda mbegu wakilia watarudi kwa furaha wakichukua mavuno. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ni mapambano na maamuzi kuhusu maisha ni yako. Ndio maana unapoamua kuwa umeokoka na unaingia katika msingi wa Ukristo ni mapambano. Ukristo ni vita, asikudanganye mtu. Yesu anasema sikuleta amani, nimekuja kuleta vita. Vita kati ya ufalme wa mbinguni na yule mfalme wa anga ambaye ni shetani. Tunamnyang'anya shetani alichokiiba, alichotudanganya, alichokiharibu kwenye maisha yetu. Ndio maana Biblia inasema kwamba adui aji ila achinje, auwe na kuharibu, lakini mimi nimekuja wawe na uzima tena wanao tele. Lakini tunaona katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 10 na ile kitabu cha Waefeso sura ya 6 kwamba sisi ingawa tunaishi katika mwili, vita tulivyo navyo sio vya mwilini, bali ni vya roho. Tuna vita, na ndio maana kuna watu wamejeruhiwa wengi, kuna watu wameumizwa, kuna watu wamepata shida, kuna watu wameuawa. Kwa nini? Kwa sababu shetani kama simba anayenguruma anatafuta mtu wa kummaliza. Najua utakuwa wewe katika jina la Yesu. Mungu atakutia nguvu. Mambo matatu tunajifunza katika Zaburi hii. La kwanza, Mungu atakutoa kwenye shida yako, wala usio na wasiwasi. Endelea kupiga magoti na kumwangalia. Utaangalia nyuma, utabaki unalia. Ule mstari wa kwanza na wa pili, Waisraeli walipokuwa Mungu amewatoa kwenye shida fulani, akawaketisha mahali fulani, anasema walipoangalia watu walitamani kama wanaota ndoto. Unaona kama vile unaona mauzo, kwa sababu mambo ya ajabu Mungu anafanya. Ile shida ambayo unaipitia, ninaona Bwana akibadilisha kuwa utukufu. Lile jaribu unaopita, naona Bwana akibadilisha kuwa ni shuhuda katika jina la Yesu. Hakuna jambo lililo gumu na kumshinda Mungu Baba. Jambo la pili, mpendwa, kama kuna jambo limekuwa gumu kwenye maisha yako, amua kumlilia Mungu. Naposema kumlilia Mungu sio masiala, maamuzi binafsi.
Watu wengine wanaanza kupiga simu huku na kule. Naomba ujifunze kusimama na Mungu wako na kumuomba wewe binafsi. Kuna nguvu katika hicho unachokwambia. Wengi unawaambia niombee, hawakuombei. Wanakutia moyo kwa unafiki na midomo, lakini ndani ya moyo hawakuombei. Pata muda wa kuomba. Mungu anajibu na atakuinua kwenda hatua nyingine kwa utukufu wake. Jambo la pili, jua kwamba kama unapanda kwa machozi utavuna shangwe. Kama kuna wakati mgumu kwenye maisha yako, jua ni mlima, lakini kuna siku utaanza kushusha mlima. Kama kuna bonde, basi jua pia kuna namna ambavyo utaenda katika nafasi ya juu zaidi. Na mwisho, maisha yamejengwa na kupanda mbegu. Anasema mkulima anapoenda shambani analia, lakini unaporudi kuvuna wawaa, unamshukuru Mungu. Leo unapanda mbegu ya maombi ya siku 40. Naomba nikwambie, Mungu sio dhalimu na atakujibu upesi mpaka ushangae. Bwana Yesu asifiwe. Mungu abariki tafakari ya Zaburi siku ya leo, ikiwa ni siku ya kwanza ya mwezi wa 9. Hebu inua mikono yako juu, mwambie Yawe asante kwa ajili ya wema wako katika mwezi wote wa 8. Asante kwa ajili ya mwaka mzima toka umeanza. Bwana, umekuwa pamoja nasi, umetulinda, umetupigania, umetuhifadhi, umetutetea, umetupa nguvu. Tunakushukuru. Asante kwa ajili ya kipindi cha mfungo ambayo tumeanza tarehe 1 mwezi wa 8. Tumeuona mkono wako ukifungua njia, ukitenda katika namna isiyowezekana. Tunakutukuza Baba, na sasa tunaukabidhi mwezi wa 9 mikononi mwako. Tunaomba mkono wako wenye nguvu ukaanze nasi Bwana. Maadui ambao wamejipanga kwa ajili ya jambo lote tunawasambaratisha kwa moto kwa jina la Yesu. Kila mshale uliotumwa kwa ajili ya kuangamiza maisha yetu, kuharibu biashara, kuharibu kazi, kushusha vyeo, Baba, kwa jina la Yesu tunageuza mshale urudi kwa anayotuma. Mungu wetu, naomba tukaanze na wewe katika mwezi huu, na pia tunaomba umalize nasi katika jina la Yesu, amen. Basi saa hii kichwa cha somo ambayo tunaenda kuomba leo kinaitwa kupambana na madhabahu za wachawi au fahari saba na kondoo waume saba wa Balamu. Sasa hapo kuna watu wanashindwa kuelewa. Balamu katika Biblia Takatifu ameelezewa kwa undani katika kitabu cha Hesabu ile sura ya 22. Ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wazee wa mji au watu ambao wanatembea na Mungu kwa karibu sana, na watu wakitaka kuwalani watu walikuwa wanawafuata na kuwaomba wawalanie watu, na Mungu alikuwa anajibu. Alikuwa anaitwa Balamu. Kwa hiyo kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Balaki, kwa maana alikuwa amechoka na Waisraeli na akataka kuwamaliza. Ukisoma kitabu cha Hesabu sura 22 kuanzia mstari wa 7 mpaka ule mstari wa 21, au unaweza kusoma yote mpaka 23, unaona kwamba Balamu alikuwa ni mtu ambaye Mungu alimwamini na akampa uwezo mkubwa, na Balaki alikuwa ni mtu wa taifa lingine ambaye alikuwa apendi mafanikio ya baadhi ya watu. Kwa alipoona Waisraeli wanaingia kutoka Misri, akatamani awalaani ili awapige. Sasa nisikize kwa makini hapo. Kabla mtu hajakupiga na ushirikina, kabla mtu hajakupiga na uchawi, lazima akulaani. Ndio maana ukiwa unafanya kazi alafu unakuta bosi anakuja juu anakutisha na kukemea, na unajua anatumia madhabahu za giza, pambana na ulimwengu wa roho, kwa sababu ukishapata utisho ndipo unakumaliza. Mtu akikwambia mpumbavu, ni jinga wewe, alafu ukabaki unacheka, naomba nikwambie anakulaani. Akisha kulani sasa, anapoenda kwenye madhabahu za giza anakuwa nyama choma, imeshaiva. Kataa kulaniwa, pinga laana yote, maneno yote mabaya yanayosema juu yako yakatae na yafute pale pale. Sio lazima uyaseme kwa nguvu, Lakini unapopokea usilipokee, likatae. Una uwezo wa kupokea kwa kusema au kukaa kimya. Kwa hiyo likatae ndani ya moyo wako. Mtu akikwambia kwamba sisi wote hatuna akili, usikubali. Wewe una akili, ndio maana umekuwa mtoto wa Mungu. Sasa naomba nisome baadhi ya mistari ya kitabu cha Hesabu sura 22. Naomba nianzie mstari wa 7 kisha tutaendelea. Anasema, basi maofisa wa Moabi na Midian wakachukua ada ya mwaguzi, wakaondoka kwenda kwa Balamu. Walipowasili walimpa Balamu ujumbe wa Balaki. Walipowasili walimpa Balamu ujumbe wa Balaki. Balamu akawaambia, laleni usiku wangu, laleni huku usiku huu, nami nitajulisheni atakayoniambia Bwana. Basi wazee hao wa Moabi wakakaa kwa Balamu. Kisha Mungu akamjia Balamu akamuuliza, ni nani hawa wanaokaa na wewe? Balamu akamjibu Mungu, Balaki mwana wa Sipori amenipelekea wajumbe kwamba kuna watu wa taifa fulani waliotoka Misri, nao wameenea kila mahali nchini. Ameniomba niende kuwalaani watu wao, ili pengine afaulu kupigana nao na kuwafukuza. Sasa utaweza kusoma baadaye, lakini baadaye huyu Balamu aliamua kwenda pamoja na kukatazwa na Bwana, na Mungu alimzuia sana, lakini aliamua kwenda. Alipotaka kufanya hivyo, Mungu akageuza mdomo wake, baada ya kuwalaani akawabariki. Mpendwa katika Bwana, wewe haulaaniki. Hakuna mtu mwenye uwezo wa kukulaani wewe. Cha msingi ujitambue na futa laana yoyote ambayo unahisi au unaiona katika maisha yako. Usikubali kutembea na laana ya mtu yoyote. Unapokuwa umeanza kuonyesha mafanikio, maisha yanaanza kuwa mazuri, tambua wale wanaokuzunguka hawapendi. Unapopata vyeo vikubwa, unapopandishwa nafasi katika daraja la ofisini au kazini au kibiashara, tambua watu wanaocheka na wewe hawapendi, wanajiuliza kwa nini siwe sisi, mwanadamu ameumbwa hivyo. Kwa hiyo watakupeleka kwa waganga ambao ni waaguzi, kama alivyofanya Balaki kwenda kwa Balamu, ili kwamba wakumalize. Sasa wanapoona kwamba una ulinzi wa Mungu, kwa sababu ukiwa umeokoka unakuwa na ulinzi wa Mungu, wanatafuta namna ya kuondoa ulinzi wa Mungu. Ndio maana njia mojawapo wanakupeleka kwenye uzinzi, njia mojawapo wanakupeleka kwenye pornografia, njia mojawapo wanakupeleka kwenye jambo ambalo ni machukizo kwa Bwana. Wanajua ukienda huko Mungu anaondoka, akiondoka amekumaliza. Ndio maana Balaamu anasema nataka niwafutilie mbali kwa vita. Sijajua nani anapambana na wewe katika ulimwengu wa roho, lakini najua kwamba una ushindi ukiamua kuchukua hatua. Sijajua kuna vita gani vimeinuka katika maisha yako, lakini naomba nikwambie kwamba Yesu Kristo alichukua laana kwa ajili yako, lakini inabidi uende ukaibebe. Hatukai mlangoni, unasimama mlangoni, inabidi ugonge na kufungua mlango ili kuingia ndani, vinginevyo mlangoni huwezi kupata chochote. Kwa hata Bwana Yesu pamoja na kuchukua laana pale msalabani, bado kuweza kupata huo neema hiyo na nguvu hiyo, inakupasa kabisa uweze kufika hatua ya kuweza kuomba Mungu katika hilo, ili Mungu aingilie kati na kukusaidia. Kwa tunapoenda kuomba maombi, tunapangua kila kitu ambacho adui anakitumia kwa ajili ya kupambana na wewe. Tunaharibu kila madhabahu ya Balaki ambayo imetumwa kwa ajili ya kushindana na wewe. Na ukifanya hivyo, Mungu anakupa neema ya kuweza kutoka. Lakini ukifanya masiara, adui ni mjinga na lengo lake ni kukumaliza. Lakini ashukuriwe Mungu, kwa maana sisi tuko zaidi ya kile ambacho adui anatuwazia, tuko zaidi ya kile ambacho adui amekusudia, na Mungu tunayemwamini ana uwezo wa kutuponya na mapepo yote na nguvu zote za giza. Jua tu kwamba sio salama sana, ila chukua hatua ya kuweka ulinzi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo na saa hii, napenda sasa tuingie katika maombi, na tunaenda Kuharibu madhabahu ya kichawi au za kichawi zinazoonekana, zisizoonekana. Leo tunatamka msiba juu ya madhabahu hizo kwa jina la Yesu. Hatua ya kwanza, hebu jitakase kwa damu ya Sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya upendo wako. Nakushukuru kwa ajili ya damu ya Yesu Kristo ambayo inanisafisha mimi na uovu wote. Baba, ninaomba utakaso kwa ajili ya roho yangu. Naomba utakaso kwa ajili ya mwili wangu na nafsi yangu katika damu ya Yesu. Naomba unirehemu, naomba unisaidie, naomba unihurumie katika jina la Yesu. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninakataa kunywa kutoka katika chemichemi ya huzuni katika maisha yangu. Roho yoyote iliyokusudia kuniletea huzuni, sambaratika kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaamuru asubuhi ya leo, laana yoyote ambayo imewekwa kwenye maisha yangu, futika kwa damu ya Yesu. Laana yoyote ambayo imewekwa kwenye maisha yangu, futika kwa damu ya Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba saa hii, laana yoyote ambayo imeingia kwenye maisha yangu kwa sababu ya kutokutii, ninatubu kwa moyo wangu wote. Naomba unisamehe Bwana, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, naomba saa hii laana yoyote ambayo imenenwa juu yangu, ambayo imefanyika juu yangu, ninaomba ibadilishwe, ibadilishwe kwa jina la Yesu kuwa baraka. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba laana ya hasira vunjika, vunjika kwa jina la Yesu. Laana ya maradhi vunjika, vunjika, toka katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Laana ya magonjwa ya akili vunjika, vunjika, toka katika maisha yangu katika jina la Yesu. Laana ya kushindwa kupanda nafasi vunjika, vunjika, toka kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Laana ya kushindwa kufanikiwa kibiashara vunjika, vunjika, toka kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Laana ya kukataliwa vunjika, vunjika, toka kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Laana ya kutoolewa au kutooa vunjika, vunjika, toka kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Laana ya kurudi nyuma na kutokuwa juu vunjika, toka kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninavunja kila laana ambayo inafanya kazi kwenye ukoo wa nyumba baba yangu. Ninavunja kila laana inayofanya kazi kwenye ukoo wa mama yangu. Futika, sambaratika kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, aina yoyote ya mchawi ninayemjua nisiyemjua, ambaye amepewa pesa kwa ajili ya kupambana na mimi katika ulimwengu wa giza, ninaomba afe, naomba afe. Kila anachokituma kwangu kamrudia yeye mara saba katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, mshale wote wa kichawi ambao unalenga maisha yangu yajayo, ninakuamuru geuka, rudi kwa aliyekutuma kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninazika nguvu za kila mchawi anayekuja mbele yangu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, kila laana ya kimaskini, kila laana ya umaskini, kila laana ya umaskini, kila laana ya umaskini ninaivunja. Achia mikono yangu, achia miguu yangu, achia akili zangu, achia mwili wangu kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, kila nguvu ambayo haionekani lakini naingia katika maisha yangu kupitia ndoto, ninaamuru leo, futika, sambaratika milele katika jina la Yesu. Baba, ninatamka, enyi adui zangu, sikia neno la Bwana. Wasiwasi wangu umekwisha, sasa ni zamu yenu. Kwa hiyo chukua mizigo yenu, toka, shindwa milele kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninavunja miguu ya kila laana ya miguu mirefu, vunjika, vunjika kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, natangaza na kutabiri mafanikio ya ajabu katika biashara yangu, mafanikio ya ajabu katika cheo changu, mafanikio ya ajabu katika familia yangu, katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninavunja laana yoyote kwa moto wa Mungu, vunjika, shindwa milele. Baba, katika jina la Yesu, naomba utele wa kimungu upate maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, naomba utele wa kimungu upate maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, roho ya kuinuliwa daraja, roho ya kupandishwa cheo, roho ya kufanikiwa kwenye biashara, juu, shuka juu ya maisha yangu, njoo juu ya maisha yangu, Njoo juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, mamlaka yoyote ambayo imeweka laana juu ya maisha yangu, unangoja nini? Kufa asubuhi ya leo, kufa mchana wa leo, kufa jioni ya leo, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba saa hii laana yoyote ya kushindwa potea. Baba, katika jina la Yesu, ninaamuru saa hii wageni wowote katika maisha yangu, kimbia, kimbia, toka kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninajifungua miguu yangu, mikono yangu, kichwa changu kutoka katika laana yote iliyojificha. Ewe laana, achia roho yangu, achia mwili wangu, achia maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba chumvi ya rohoni iachie chumvi ya maisha yangu na kufa katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninajifungua kutoka katika kila laana niliyoirithi. Achia roho yangu, achia maisha yangu, achia nyota yangu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaharibu kila kifungo cha mapepo kilichopitishwa kupitia wazazi wangu, kupitia familia yangu, kupitia mababu zangu. Vunjika, vunjika, ninakata kifungo, toka kwa jina la Yesu. Naomba uweke mkono wako juu ya kichwa chako, mkono wa kulia, na tamka maneno yafuatayo. Sema, ninachagua baraka, ninakataa laana kwa jina la Yesu. Ninachagua kuwa juu, ninakataa kuwa chini katika jina la Yesu. Ninachagua maisha matakatifu, ninakataa dhambi kwa jina la Yesu. Ninachagua kumtumikia Mungu, ninakataa kumtumikia shetani kwa jina la Yesu. Ninachagua baraka na ninakataa laana katika jina la Yesu. Ninachagua uzima na ninakataa kifo katika jina la Yesu. Baba, ninaomba shetani yoyote aliyelaaniwa, funguka, achia maisha yangu, toka. Baba, kama kuna Balamu yoyote ambaye alitumwa na Balaki yoyote wa maisha yangu ili kwamba anilaani, ninaomba alaaniwe yeye na ile laana ng'oka, achia maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba moto ushuke, moto unyeshe katika kila madhabahu za kichawi ambazo zinagusa maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, naomba moto unyeshe, moto ushuke katika kila madhabahu za kichawi ambazo zimekamata maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa sababu wewe unajibu maombi, unasikia dua, unatenda zaidi ya vile ninavyowaza na kufikiri, na kurudishia heshima na kurudishia shukrani. Hakuna Mungu mwingine kama wewe afanyaye mambo makubwa kama wewe. Asante kwa vita hii, asante kunishindia mapambano haya, asante maana imekuwa leo mimi niko huru, niko mwepesi, ninasonga mbele katika jina la Yesu. Sema pamoja neema Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe na sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Naomba uendelee kuomba maombi haya, yarudie na yarudie. Ukiona unapata sehemu na msisitizo, kaa hapo. Huu maombi haya sio kwamba tunakuongoza uombe, ni mwongozo tu wa maombi. Kwa hiyo ukiona kuna kitu kimegusa maisha yako, nenda nao. Mungu akubariki. Ongera kumaliza siku ya 32, ongera kuanza mwezi mpya, ongera, tuna ushindi mbele yetu, tumebakiza siku 8. Twende tumalize pamoja. Mungu akubariki, tuonane tena kipindi kinachokuja kwa jina la Yesu. Amen.